Mkoa wa Arusha uliopo kaskazini mwa Tanzania uko mbioni kuvunja rekodi ya dunia kwa kuwa na magari aina ya Land Rover kwenye msafara mrefu zaidi kuwahi kutokea duniani. Hii ikiwa ni baada ya rekodi iliyoandikishwa na Ujerumani mwaka wa 2012 kwa kuwa na magari zaidi ya 630, ilikuwa ni 632, lakini mpaka kufikia jana jioni mji wa Arusha ama jiji la Arusha, magari ambayo yalijiandikisha kushiriki kwenye hiki ambacho unakiona msafara huu mrefu yalikuwa ni magari zaidi ya 900. Hiyo ilikuwa ni kufikia jana jioni ama usiku wa jana, lakini tangu mapema hii leo mwanzo tu wa mji ama jiji hili la Arusha, mpakani mwa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro, magari haya yalianza msafara na imekuwa ni shughuli ya karibu nusu siku mpaka kufika kwenye viwanja hivi ambapo yanaelekea sasa. Hivi ni viwanja vya magereza vilivyopo Kisongo, nje kidogo ya jiji la Arusha. Na shughuli imekuwa ni ya kusisimua kwa kweli. Imekuwa ni ya kusisimua kwa sababu kwanza ni wingi wa magari, lakini upekee na uzuri wa magari haya, mengi ni ya zamani, na wale ambao wamekusanyika ama wamejitokeza kuyaona wamekuwa na hisia za tofauti tofauti. Miongoni mwao ni huyu ndugu ambaye niko naye hapa. Habari ya leo bwana?
Habari nzuri sana.
Salama. Unaitwa nani na hiki unachokiona ni unaweza ukasema ni kitu cha namna gani?
Kwa majina naitwa Benson. Kwa kweli ninachokiona ni kitu kizuri sana, sababu kwa Arusha hakijawahi kutokea. Watu wa Arusha tunajisikia furaha sana kuona kitu kama hiki.
Kuna wale ambao wanasema leo mji umesimama na kumekuwa na foleni, kumekuwa na mazongezonge ya hapa na pale. Binafsi unajisikiaje hizo changamoto za hapa na pale, lakini na uzuri wa hiki unachokiona?
Ni kitu kizuri sana maana changamoto, msafara ulianza tokea Kinyori mpaka hapa. Kwa hiyo kidogo watu walicheleweshwa shughuli zao, lakini msafara kwa kweli ni mzuri, watu wana enjoy, japokuwa changamoto ni ndogo.
Anasema watu wanaenjoy. Hivyo ndivyo magari haya aina ya Land Rover yanavyoendelea kuingia kwenye viwanja hivi vya magereza hapa Kisongo. Nikwambie tu mpaka hiyo jana jioni yalikuwa ni magari zaidi ya 900. Tutakapoingia uwanjani tutafahamu kama rekodi imevunjwa ama haijavunjwa, kwa sababu wenye kitabu chao ama wahusika wa kile kitabu cha kutunza kumbukumbu na rekodi duniani wapo hii leo na wataiambia Arusha na dunia iwapo wameandikisha rekodi. Nizungumza na mtu mwingine hapa ambaye naye anashuhudia. Kaka, habari ya leo? Safi safi. Karibu utuambie hiki unachokiona ama hiki unachokishuhudia hii leo unaweza ukakisemea namna gani?
Yaani kitu ambacho ni cha kitofauti sana katika mkoa wetu wa Arusha, kitaweka historia katika mkoa wetu wa Arusha.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia hii?
Najisikia raha sana sana zaidi ya sana.
Tofauti na kuyaona magari, kusanyiko hili la watumiaji wa Land Rover limeongeza chochote kwa misingi ya kipato na shughuli za kiuchumi?
Ndio limeongeza kipato kwa ajili pia hata serikali pia inapata mafuta mengi kwa kupitia Land Rover hizi, na pia watu wengi pia wanaweka jina kwa kutumia Land Rover hizi, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi na sisi kama vile tumeongoza kwa kuwa na Land Rover nyingi sana hapa Tanzania.
Asante sana. Ni hayo tu kwa ufupi, ni hayo tu kwa ufupi, lakini kama unavyoweza kuona wengine wameyapamba magari yao na wanyama mbalimbali, kama unavyoona lile linakwenda, wameweka wanyama. Lengo ni kuonyesha Arusha ni mji wa kitalii. Kaskazini utalii ndio roho ya uchumi wa mikoa hii ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Unaona kwa uzuri kabisa magari haya yanaingia, watu toka mataifa mbalimbali, Kenya, Uganda na mataifa mengine ya Afrika na kwingineko duniani, wote wameshiriki. Unaweza ukaona hao, kila mmoja anaingia kwa namna ambayo anaona inastahili ama inafaa. Mikogo na njonjo na shangwe na nderemo za namna mbalimbali. Kikubwa tu ni kufurahia kwamba hatimaye lile walilolikusudia limefanikiwa. Unaona haya ni ya zamani kidogo, alafu kuna haya yakafuata.
Kwa hiyo unaweza ukaona magari yote yaliyoandikishwa yalipewa namba maalum kama unavyoona kwenye vioo wamebandika namba hizo. Mfano hiyo ilikuwa ni gari namba 22, inayofuata ni 689. 689 maana yake Ujerumani ilikuwa ni 632. Tafsiri yake ni kwamba tayari yamezidi yale yaliyokusanyika Ujerumani. Kwa hiyo tusubiri kuwasikia wahusika wa kitabu cha rekodi duniani, wataitangazia dunia na kuiambia dunia iwapo Arusha imekidhi na kufanikiwa kuvunja rekodi ile ambayo iliandikishwa na Ujerumani. Kwa hiyo ni hayo tu machache, ama ni hayo tu kutoka hapa katika jiji la Arusha. Mimi ni Egan Sala, niko hapa Arusha kukusanyia na kukuletea kile ambacho kinajiri kwenye kusanyiko hili la watumiaji, wapenzi na wamiliki wa Land Rover kwa Afrika ya Mashariki. Nikushukuru sana, mimi ni Egan Sala, endelea kufuatilia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutaendelea kukufahamisha kinachojiri hapa Arusha kwa siku tatu hizi mfululizo. Siku ya kwanza ilikuwa ni parade ama mlolongo huu wa magari haya kuhakikisha kwamba rekodi inavunjwa. Asante sana, kwa heri, tutaonana tena.